Ndio wamezembea. Wamefungwa goli la kwanza, baada ya kurudi mchezoni wamepotea. Fungwa goli la pili, kocha naye kachangia. Mpaka mashabiki wanalalamika, ndio kocha ananyanyua mchezaji kwa kutumia mashabiki kelele zao. Hilo ni uzembe pia wa benchi la ufundi. Uchezaji ni mzuri, usajili ni mzuri. Usajili ni mzuri. Makocha ndio wanatakiwa watumie mbinu nyingine kwa sababu wachezaji walioondoka ni wawili. Timu iko vile vile. Huwezi kupoteza mchezo kwa wachezaji wale.
Kwa sisi inabidi tujifunze kutokana na makosa. Hata kocha, mechi ya leo sisi ni mechi ya umuhimu. Wametokea kule, wanatokea mtoto banda, wakati kuna kina Danka Nyoni wako nje. Weka watu wa kazi. Sisi Simba, sisi ndo tunapata aibu huko mitaani. Sisi ndo tunaumia mashabiki. Wachezaji wakitoka hapo wanaingia kwenye magari wanaenda kambini. Sisi ndo tunakamta. Uongozi inabidi uangalie. Sawa, lakini Simba ya kwetu.
Banda hakutakiwa kucheza.
Kucheza kacheza, lakini tumekosa magoli mengi kwa sababu hatukuheshimu game. Tungeheshimu game tutakuwa tumekosa nafasi nyingi. Sisi tuna historia kwamba kusema kwa Mkapa hatoki mtu. Leo hii Simba sio kufungwa goli 3.
Ujue mechi tulivyoimaliza kule ikawa kwenye wachezaji, viongozi, hata sema mashabiki tuliona hawa wepesi. Na wenzetu unajua walisema tumeupiga mpapai, lakini huo huo mpapai hata nyie baadhi ya waandishi wa habari mlikuwa mnatuambia, wanasema mmeupiga mpapai. Mpapai huo huo kaja kuvunja rekodi hapa kwa Mkapa, kwa sababu kwa Mkapa hatoki mtu, katupiga tatu hapa, ina maana ametoka yeye. Ni timu ambayo nzuri kubwa, imefanya mapinduzi kwenye uwanja huu. Huu ndo mpira, ukiwa unacheza na mabingwa wenzako ina maana lolote linaweza kutokea. Tumepata ushindi kule, lakini tumekuja hapa tumerelax, tumewadharau hawa jamaa, ndo yaliyotokea haya.